Na mtazamaji, unaendelea kutazama SemaNaCitizen. Karibu tena tukiangazia mada kuu hii leo ikiwa ni maafa ya mafuriko na mvua ya vuli ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya taifa hili. Na sasa tuelekee katika kaunti ya Kwale ambapo serikali ya kaunti ya Kwale imekuwa ni yenye kutenga kima cha shilingi milioni 70 kukabiliana na majanga yakiwemo mafuriko. Na sasa tuungane naye Niki Gitonga. Niki, kama unanipata, pesa hizi zimetumika vipi katika kuweka mikakati kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Kwale, maeneo ambayo yameathirika na mafuriko, hawawi wenye kuangamia na maafa haya?
Ni siku ya Jumapili ambapo gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya alitangaza kwamba serikali yake ya kaunti imetenga 2% katika bajeti ambayo wanapata kutoka mgao wa serikali ya kitaifa, ambapo kaunti ya Kwale inapokea karibia shilingi bilioni 9. Basi shilingi milioni 70 amesema kwamba wamezitengea majanga hasa yale ya dharura ikiwemo mafuriko, tukijua kwamba kuna baadhi ya maeneo katika kaunti ya Kwale ambapo yameweza kutatizwa na mafuriko kama maeneo ya Vanga, baadhi ya maeneo ya Matuga na hata hapa katika mji huu wa Diani ambapo wakazi wanasema kwamba kutokuwepo kwa mabomba ya kusafirisha maji taka imewasababishia mafuriko, ambapo baadhi ya wakazi wamelazimika pia mali zao kuweza kuharibika. Na tayari katika eneo la Miembeni Mvurya alisema kwamba wameweza kujaribu kurekebisha ile barabara ambayo ilikuwa imeweza kuharibiwa na mafuriko na pamoja kurekebisha baadhi ya madaraja ambayo pia yameweza kusombwa na maji ambayo ya mvua imeweza kunyesha karibia kwa wiki mbili. Hebu tuwasikize wakazi walikuwa na lalama zipi kwa serikali ya kaunti pamoja na kitaifa, na vile Mvurya alivyosema kwamba tayari milioni 70 zimeweza kutengwa. Tumsikie hizo milioni 70 zitatumika na nini.
Kila mwaka mvua ikinyesha twateseka, maji yaingia mpaka ndani, kutoka kwenda dukani kutafuta chakula ni shida, watoto kwenda shule ni shida, twateseka sana kuhusu na haya maoneo. Kwa hivyo sisi tuonelea wasaidizi waje watusaidie, watufanyie njia hapa, kwa hii maji mvua ikinyesha hii maji iwe inatoka iwe inaweza kusongea mbele.
Kulikuwa na makilibati hapa zamani, lakini amefunikwa na matakataka yaweze kufunguliwa ili tuweze kuwa tunaweza kusaidika. Manake sasa hata huwezi toka, ukitoka ukiwacha watoto peke yao ukienda kutafuta, ukija si watoto watakuwa wamefunikwa na maji. Hiyo ndio shida tuko nayo saa hii hapa. Sasa umbu umejaa kibao kabisa hapa. Hiyo ndio kitu inatusumbua hapa. Watusaidie kutolea haya maji hapa. Kila mwaka yanajaa hapo. Tujaribu serikali tusaidie tutoe hiyo maji hapa.
Na katika bajeti yetu ya county ambayo tuna set aside 2%, kwa mfano safari hii tuko na about 70 million ambayo inaweza saidia maneno ya emergencies, na hata Miembeni ambayo kumekuwa na hiyo shida, tulituma waziri tayari juzi, maafisa wetu wameassess na tuko na mambo mawili tutafanya. Ya kwanza tutakuwa na temporary measures ya kuhakikisha panapitika, and then we do a long term one ambayo itaweza kusaidia. Kwa hivyo we are on schedule kwa mambo ya long term measures, na we are also on schedule on current measures ya kuweza kuhimili mambo kama hayo.
Kwale hasa eneo hili la Lemba ambao ni eneo hili la Diani, pamoja na gavana wa kaunti ya Kwale aliyesema kwamba karibia shilingi milioni 70 zimeweza kutengwa ili kuona kwamba basi yale maeneo yameweza kuathirika na mafuriko wanaweza kupata usaidizi wa haraka pamoja kupewa na vyakula na zile barabara zao kuweza kurekebishwa. Na hadi kufikia sasa ni siku mbili tangu mvua kuweza kusita, kwa sababu hata nilipo nipo kijuani, ndio maana naona natoka toka jasho. Yamaanisha basi iwapo mvua haitanyesha tena, basi huenda hali katika maeneo ya Kwale yakawa shwari. Lakini vile tuliweza kuzungumza na ule mkuu wa hali ya anga katika kaunti ya Kwale, alisema kwamba basi mvua hii huenda pia ikaendelea kunyesha hadi mwezi Disemba, ikimaanisha kwamba hata yale mazao yaliyo shambani yataweza kuharibika na basi baa la njaa likaweza pia kuwapata wakazi wa Kwale. Sina la ziada, narudi kwenu studio.